Mbali mpaka macho imeanza kuturn red. Ukitaka kwenda kujisaidia sasa utaenda ukalie choo. Sasa ufunike ile bakuli ya choo alafu ukalie. Sasa hii kitu ya kuflash wewe kuja unikalie alafu face huko kwa kitu ya kuflash.
Na ilikuwa tamu ama huyo jamaa, hiyo kitu imesimama. Hiyo kitu ni refu. Guy, hiyo kitu ni refu.
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media and my name is Jackson 254 TV. Karibuni sana.
I'm the Ivano TV.
Hello guys, welcome to our show TNC Kenya.
Yeah, so guys, leo tunataka kuongelelea mambo kadhaa kwa hii Gulf Online Media na that is why we are here. Yeah, karibu sana Jackson.
Thank you so much, ladies. Thank you so much. Thank you. Anaitwa TNC. Karibu sana. Naam, na Ivano karibu. The reason to why we are here, guys, kuna hii story ina trend kuhusu jamaa dereva fulani wa Bolt. Huyu dereva alikuwa amebeba client wawili wanawake na hao wasichana waliingia kwa gari yake wakiwa wananukia vizuri na pia walikuwa wamevaa nguo zenye zime tight sana. Na kama kawaida vile mnavyojua, there is some these guys wenye uwanga wanatoka mashambani hawajai kaa karibu na wasichana warembo, wanawaonanga kwa TV, so wao wana imagine na wao, so mpaka wakiwaona wanaanza kufantasize, unaona. So ili happen ya kwamba ama demu wakati waliingia kwa gari, huyu msichana mmoja ile kiherehere ya kukaa mbele, unajua watu wanawake sijui kwa nini alitaka kukaa mbele na ili hali walikuwa wawili, badala wangekaa huko nyuma, yeye ameenda amekaa pale mbele, na alikuwa na tight, alikuwa na kaskati kafupi, na unajua ukikalia kiti huwa inarudi nyuma kidogo, so zile thighs zinajikazanga vizuri, na kwa sababu wamepaka lotion, mapaja ya mwanamke uwanga ina shine hivi, ina shining hivi. Sasa huyo jamaa I think wakati aliona hawa mademu kwa nini, haraka haraka aliingiza tu mkono kwa longi namna hii na akachomoa mjulus, na hiyo mjulus akaileta na nje. So alipoileta na nje ikafinywa na belt. Sasa ilikuwa tu nje. Juu alikuwa anajua wale wanawake hawatafanya nini, hawataona. Sasa huyu jamaa wakati anaendesha tu gari, alikuwa anaendesha tu gari akifanya fanya hivi kidogo, anaangalia kwa kidogo hivi na imagine tu. Sasa alikuwa anataka tu yani anajikamua tu polepole. Yani sijui kama mnanipata kunyonga, my friend. Guys, dry spell is real. Sijui kama mliona hiyo video warembo. Mliona hiyo video?
Hiyo video najua imetrend kila mahali na by the way, Honorable Mike Sonko ndio ameitredisha sana na bado ikaenda kwa Facebook ikatredishwa tena na akina Wairimu wa Kimani, akina Muthiora, watu wote huko wakaitredisha. We my friend, nakwambia huyo jamaa, hiyo kitu imesimama. Hiyo kitu ni refu guy, hiyo kitu ni refu my friend, huyo jamaa guy. Alafu watu wanasema ni kama zipu ilifunguka alafu ikaerect accidentally. We, huyo jamaa inasemekana huyo jamaa ni wa Bolt na sio mara ya kwanza ama mara ya pili. Hiyo kampuni by the way, wenye hawajui Bolt ni kampuni inadili na ni kama kampuni ya Uber, kampuni ya taxi hivyo, lakini in Kenya sijui kama mnajua kuna Faras, kuna InDrive, there are so many hizo makampuni, lakini inasemekana Kenya you have to try Bolt at your own risk. Si mara ya kwanza watu wamebook wakaenda wakarudishwa tena. Sio mara ya kwanza watu wamebook hiyo Bolt, gari ikakuja sio number plate yenye walikuwa wameitisha. Sio mara ya kwanza wamebook hiyo nini Bolt wakaenda wakashukishwa katikati kama hawajafika mahali walikuwa wameenda. Oh my God! Lakini huyo jamaa nakwambia, imagine alisikia dry spell. Aliona huyo msichana mwenye alikuwa amekaa hapo mbele oh my God, aliona akiwa msupu. Jamaa akafungua zip pole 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 pole, vile tu mnaona hiyo video hatuwezi weka hapa. Yaani hiyo kitu ilikuwa nyeusi, kitu ni safi, kitu imerect.
Na ukiona huyo dere akifanyia huyo msichana hivyo, ujue sio mara ya kwanza. Yaani huyo msichana alishtuka akaita best yake akamwambia, "Hey, Sally, Sally amka, huyu dere ako uchi. Hebu tushukishie pale mbele, tushukishie pale mbele." Guy, huyo demu alishtuka. Guy, na imagine huyo dere anaendelea kuendesha, is driving, right? Na saa hizo anaendelea na kufanya mchulusi yake anaiguza hivi, my friend, anaiguza hivi, alafu hii mkono ingine anaidrive. Si unajua imekwama, imepandwa, imepandwa, ni kama hii ya Jackson vile saa zingine anatuonyeshanga ikiwa yani iko hivi. Guy, na anaendesha gari. Nyinyi mnajua, sijui kama mnaelewa, ako hivi imerect, ametoa kabisa, iko nje, na hawa ni watu hawajui huyu sio bibi yake ama nani, ni customer. My friend, in Kenya, hata kama huyo wa Bolt alifutwa kazi, inasemekana sio mara ya kwanza ama mara ya pili. Hebu niambie kama huyo demu angekuwa peke yake, hata ni kama ni malaika tu alitokelezea from nowhere akaambia huyo demu, hebu record, record huyu mtu, akamrekod. Lakini kwani ama huyo mtu ako na gani? Huyo mtu maybe ako na mental illness. Juu utatu umeandikwa kwa kampuni ya Uber, ya Bolt, halafu unatoa monjolos aje sasa? Ai.
Yeah, ukweli acheni niwaambie, mi hata kitu yenye imenistua sana ni maoni za watu. Watu wengi wanaona kuwa huyu jamaa ana makosa. Makosa iko kwa msichana. Watu wanaulizana mbona huyu msichana akavaa kaguo kenye kako tight ndio huyu jamaa alitoa. For me, I think msichana kenye alikuwa amevaa maybe ndio alisababisha huo jamaa maybe aerate. But mbona huyu jamaa akatoa? Of which dry spell is real, but hii tabia si tabia poa, cause hata huyo si mtu wa kwanza kusikia ati taxi anatoa. Hata kuna siku ingine tuliona mtu wa nduthi anashukisha mtu alafu anabaki tu pale akinini akinyonga na ashashukiza ashaeka mtu. So hii ni kitu yenye iko. Mi kitu hata yenye naweza ambia wasichana, the moment unajua tu unaenda na taxi ama unaenda na nduthi, make sure at least umevaa kitu poa, cause the next thing tutasikia ni rape. Hakuna kitu ingine, lazima tutasikia hiyo. But sasa mwenye atakuwa anablamiwa ni nani? Na unasikia siku hizi hata watu unapata usharipiwa na unatupwa. Unapigwa, watu wengine wanauliwa na wanatupwa. So pia it's good to be very careful about this. Yeah.
Yeah. Thank you so much. So guys, kama vile ambavyo unajua sisi ni wanaume na wanawake hawezi wakaelewa wanaume, sababu sisi ni wanaume na wao ni wanawake. Vile tu sisi hatuwezi elewa wanawake, ndivyo pia wao hawezi tuelewa. Umeguzia pia Lucy, kuna jamaa pia uliona video yake, alikuwa amebeba msichana kwa nduthi, na pia huyo msichana pia alikuwa ni mali safi pia. Ni hao wasichana wa figa figa hivi, hao wanawake wenye uwezi ukakula, hao wanawake wenye ambao wa class class. So alikuja akadrop msichana kwa M-Pesa, na hiyo M-Pesa alimdrop hapo nje kulikuwa na kamlima hivi kidogo, kulikuwa na kitu kama stairs, ndio sasa ni kama hiyo duka imetengenezwa mahali chini hivi kidogo. Sasa huyo demu alikuwa amekuja kuona mwenye M-Pesa ni demu rafiki yake, na walikuwa mademu kama wawili kwa hiyo M-Pesa. So aliposhuka akaingia, na huyo demu bahati mzuri kakuwa ameshikilia simu na ni kama alikuwa na record. Sasa huyo dereva akiwa bado kwa pikipiki pale, ni kama pia hata yeye alikuja kama mjulu siko nje, kwa sababu unaona wakati demu anashuka akiteremka hivi, jamaa alibaki pale akiwa na punyeto, alibaki pale akiwa na anafanya fanya hivi mpaka unaona kabisa anafanya macho hivi, unaona kabisa anafanya fanya, na hao wanacheka pole pole, anasema ona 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 jamaa, unajua hata kwa tu dunia yake anajikamua, yani ana imagine ako kwa dunia, ana imagine ni huyu mwanamke mwenye ndio ako iko ndani. Unaona vitu kama yes, si rahisi. Na kama vile nilikuwa nasema kuna wanaume like wako kwa adolescence.
Na wakati mwanaume ana grow, huanga anatamani sana kitu yake kuingia yako ndani mwenyu, like ile maziwa yenye huwa mna produce ni dawa kwetu, na wengi wanakuanga under a spell kwa sababu ile dryness ya hiyo ngozi inawafanyanga wana misbehave. Ndio maana unaonanga wanaume mnafahamu kuwapatianga kila mara, ndio wasikuwe na shida ya brain, kusikuwe na nyonga. Juu kunyonga ni disease, na pia dry spell pia ni disease. So tutufanye namna gani? Huyu jamaa wa Bolt atalaumiwa, yes, lakini kusema ukweli, huo jamaa kuna possibility ya kwamba anaogopa wanawake na anapenda wanawake. Hajatolewa ile virginity ile, yani hajatolewa ile uvajo, unaona, bado ni vajo, anaogopa kukatia na anapenda, unaona. Juu ukiangalia hiyo kitu alikuwa ameichomoa nje kabisa, alafu imepitia juu ya mshipi hivi, imeface kitovu yake hivi, ili ni kama yani, hey, guys. Na pia huyu mwanamke pia mwenye alikuwa anasema hivyo, the way alikuwa anaongea ni kama ni mtu amezoea hizi vitu, so kwake alikuwa anaona ni kama hii ni nini, unaona. Lakini kama angekuwa mimi naona kama angekuwa tu ni mwanamke pia ako na kiu angetaka, kwa sababu hiyo kitu kiangalia ilikuwa hizi vitu za brown brown hizi na ilikuwa imetairi. So sijui kama mnanipata vizuri mama.
Jackson, ulihakikisha umeona kama imekatwa. Ai, Jackson, lakini Sonko ndio ameandika hiyo kitu. Sonko ndio amefanya hiyo kitu itrade na bado yeye ni mwanaume. Haki mbona alimfanyia hivyo? Unajua sasa Jackson, unataka kumaanisha huyo mwanaume akisimama hivi aende akasusu, hiyo mkojo yake itaenda straight, yaani hiyo mkojo yake iwezi enda sawa sawa na hiyo yako. Unajua yako ukisimama hivi inaenda tu hivi, inaanguka tu hivi. Unataka kumaanisha ya huyo jamaa itaenda hivi straight?
No, kuna possibility ikose kuenda pia straight kwa sababu si unasikia ni mtu wa kunyonga. Si unasikia ni mtu wa kunyonga kwa sababu mwanaume mwenye ako na akili timamu hawezi akanyonga na mwanamke kwa kuimagine. Ati unamuona hivi na unainyonga. Huyo ni mtu mwenye ako na mentality tofauti. Unaona, mtu kama mimi siwezi, lazima hiyo kitu ingie ndani, ile maziwa lazima ipatane mundo kwa mundo. Yaani
Ai.
lazima. Hey.
Hey, Jackson.
Yes.
Guy. Kwa hivyo unataka kumaanisha wewe lazima chuma ilale ndani.
Mimi na mimi yenyewe kusema kweli, na sio kwa ubaya na si ati kuringa ama nini, but yani mimi venye nimeset mind yangu mimi napenda hiyo kitu na naiheshimu na hauwezi nitoa, yani na believe tu lazima ikuwe ndani, ndio sasa akili ifunguke. Kama haiko ndani, akili imelock. Ikiwa ndani, huko ndani sasa, huko imetulia tu, sasa huko ndani imetulia sasa, hapo sasa ndio hapo umeniweza. Lakini kuimagine hata huo unakaa aje, hiyo siwezi imagine vitu kama hizo. Hivyo ndio nimeset brain yangu. Alafu guys, pia hao madereva kama venye tu Ivano umesema, ama madereva wa Bolt hawa. Bolt watu wameongea wengi, watu wameongea, nimeona watu wakiongea. Bolt kwanza, kitu ya kwanza hata ofisi nilisikia watu wakiargue. Kuna mtu alikuwa anataka ofisi ya Bolt, alikuwa gari yake ilikuwa nini, yani alikuwa amekidnapiwa na dereva wa Bolt. So alikuwa anataka asaidiwe apate nini, apate nini, apate vile anaweza enda huko waweze kutrace huyo mwenye kumfanyia venye alimfanyia. Kwa sababu Bolt hainanga ofisi. Wewe unajua Bolt, ofisi ya Bolt mahali iko? Niko, lakini sasa haiwapi, haikunanga, huwezi jua, huwezi ambiliwa, hata sijui hakunanga, unaona. That's why unaona in Kenya watu wamekuwa kilia sana Bolt nini. Sasa I hope pia hii kesi watashughulikia, sababu sasa unaona sasa kama imefika mahali watu wananyonga tu live na wanawake. Hey, manzee, wanawake unavyo hivyo ndio wanawake uanga mnanajisiwa, by the way. Hivyo ndio wanawake uanga wananajisiwa. Sasa niambie kama huyo jamaa angekuwa rapist, ingekuwa aje? Ingekuwa aje?
Angemfanyia kitu hiyo.
Ni noma, kuna watu wabaya. Lakini huyo msichana, she must be beautiful mazee. Na huyo msichana naona ni kama alikuwa kuna vile alikuwa nusu uchi. Juu unajua kuna hizi marashi wanawake wanajipakanga na hizi lotion zenye wanawake mnajipakanga. Mwanaume unajua akiwa na dry spell, unajua inaamshanga pia mwanaume nyege zinaamka. Mshaijua hivyo?
Malashi.
Sasa mmejua sasa leo umejua.
Unajua Sonko alikosea juu alimwanika mpaka na namba yake. Akaanika mpaka kwao ni wapi. Yaani Sonko hata sijui. Lakini Jackson, ai. Jackson, wewe unaweza kulania kwa maji, kwa swimming pool.
Naweza bwana. Ni tamu bwana. Nishai kulania kwa bafu ni poa, tamu sana. Ni poa.
Haki mimi sitawahi swim basi. Ai, mimi sasa sitawahi enda swim. Maybe nikikuwa na yangu. Guy,
Alafu unajua ya swimo inatelezanga tu vizuri sababu si unaona ni kwa maji.
Sila
guy.
Hakunanga ati ugumu nini, inaendanga tu wenyewe.
Jackson. Jackson. Na why, like why kulia mtu mahali sasa, like yani mahali mpaka wale unakumbukanga unaanza kucheka ama unafikiria unasema ai, kichwa yangu haikuwa sawa. Pata hapo.
Kwa choo, kwa choo.
Aje.
Cho.
Unaona hii choo yenye choo, si unaona saa hii unaenda kujisaidia sasa, utaenda ukalie choo. Sasa ufunike ile bakuli ya choo alafu ukalie. Sasa hii kitu ya kuflash wewe kuja unikalie alafu face huko kwa kitu ya kuflash.
Na ilikuwa tamu ama?
What?
Ai bwana.
Hiyo lazima nauliza.
Hadi macho hata umeniuliza tu hadi mpaka hata umenikumbusha mbali mpaka macho imeanza kuturn red.
Sio tamu ama unamaanisha aje?
Hey, my dear bwana. Kwa imeamka tu vizuri. Unajua ni kama unajua inakuanga, unajua inakuanga hivi. Sasa wewe ndio hey, wewe una hey, wewe acha hey, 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 hey. Wewe acha tu.
Ai, Jackson.
Hey.
Guy, kwa hivyo watu wote dunia hii wanafanyanga hiyo tabia mbaya. Na hii tabia ilitoka wapi Jackson?
Hiyo tabia hata unaweza shangaa ni ilitoka wapi, kwa sababu hata watoto wadogo wakizaliwa wanafanyanga wanakuanga tu na hizo, yaani kila kitu tu hiyo sijui jua hiyo. Hey.
Mhm.
Hujai hata ona tuki practice, hujaiona hata toto hivi venye tuna practicingi.
You know,
Che baba na mama.
Eh bwana,
Ai, Jackson, lakini hiyo kitu inakuanga tamu. Ni gani yenye ulipenda sana?
my favorite ni kuraidiwa. Hiyo that's my favorite. Naweza sema tu kuniride, yani like tu unajua ni mrefu alafu ukikalia yote unaisikilianga kwa tumbo. Yani sasa like hiyo sasa unajua wakati the more inakaribia ni kama unaisikilia kwa the more unaisikilia kwa tumbo, the more ile joto iko huko ndani inakuwa too much. Sasa ina ni kama tu yani jua imemulika, like ni kama hii this is the sun, this is the world and this is the sun. Sun wakati imemulika dunia hivi, the world hivi, hii place yenye inamulika, si unajua inachoma sana kuliko ile pande ya nyuma.
Sasa you can imagine hiyo sun ikikaribia iguze world hivi, iguze world. Sasa unaona sasa wakati unakalia, unajua for example ilikuwa refu sana, ikuje iguze the world hivi. Hapa ni pamoto, hii ni sana, hapa ni pamoto na pamecho ayo na sasa huku sasa wewe ni kama sun na mimi ni kama world. Sasa you can imagine unanifeed vizuri. Oh my God. Oh my God.
Jackson, na vile sasa kakitu kako kanakuanga kadogo, sasa unatoshelezanga bibi yako.
Okay, kulingana na vile ambavyo umesema kana kwanga kadogo, sijui mimi, unajua sijui ulikaonea wapi, but mimi naweza sema ya kwamba kanafikanga kwa tu. Mimi venye najua kanafikanga kwa tu kana mpaka unaona chini ya kitovu mpaka unaona anafinya chini ya kitovu, unasikia ai, anasikilia ni kama iko hapo, ai ai, unafinya, anafinya hapa kwa kitovu hapo si unaona hapo kwa kitovu unafinya, unaisikilia hapo. Mimi hivyo ndo najua. Sasa sijui wewe ulikaonea wapi kakiwa kadogo. Kwani uko na kubwa sana?
Jack
Kwani uko shimo yako?
Ah,
Eh.
unajua sasa ni vile mimi nasikianga watu wanono wanakuanga na kakitu kadogo ka toothpick. Watu wa kwako wanakuanga na kitu strong.
Oh.
Si wote. Jackson,
Sio wote. Enda kwa Telegram enda kwa Telegram.
nilisikia right.
Kuna tu channel, enda kwa Telegram kuna tu channel tu fulani hapo hivyo. Wanapostingi tu mpaka vitu za kupaka nini nini. Wewe, hey, wacha tu. Huku nje kuna watu bwana. Kuna mtu tu amezaliwa tu na kipaji bwana. Wewe unasema nini? Hey. Eh, eh.
Jackson, ati wenye huwa wanapenda kuride sasa kuride wanaume, ati huwa wanaogopa boro. Waifikiria kitu kama hiyo? Because for me I don't think. Nilisikia hivyo watu wengine wakisema hivyo.
Ati wale mademu wanapendanga kuride ati wanaogopa.
Yeah, wanaogopa boro.
Hapana, sasa wanaogopa aje? Na hiyo ndio hiyo ndio ni uchungu zaidi hiyo. Kwa hiyo unajua unakalianga, unajua hiyo unakalia,
Yeah.
unaisikilia kwa tumbo ya hiyo inakuanga effective sana sana, kwa sababu umeikalia. So ni opposite venye umesema, ni opposite. Sasa wenye wapendi kukalia ni wenye wanaogopa, lakini wenye wanakalia ni wenye wanakalia ndio watosheke. Unanielewa Ivano? Can you prove, can you test, can you say something, can you comment on that? Uja kukalia na hii ingine ni gani unasikianga uchungu
Sijawahi jaribu, imagine.
eh?
Ai.
Jackson,
Wewe jaribu gani Ivano? Hebu tuambie wewe jaribu gani ama unapenda gani?
Jackson,
Anyway guys, so ni hivyo.
Ivano, wewe.
Jackson,
Ivano hawezi jibu, achana na Ivano. Ivano atasikia sasa. Achana eh.
Jackson, by the way, okay, ngojeni niwaambie basi. Jackson, wewe ushawahi nyonya mtoto wa mtu ulimi?
Ni moto, ni vizuri,
Inakuanga aje Jackson? Oh my God, Jackson, Jackson.
ni moto. Oh.
Ai!
Kuna venye na kwanza unasikianga clicking clicking kwa hey, wacha tu hata usiongee bwana. Hebu hapo kwa sound kanatokeanga ukinini. Haya, hebu ah.
Jackson, unaweza nyonya ndose ulimi?
Hey. Yaani unamaanisha aje ukisema hivyo? What do you mean when you say that?
Guy, kwani kunyonyana ulimi ni vibaya? Imagine Jackson, mimi ukikuja nitakunyonya. Nakwambia nitakunyonya Jackson. Ai!
Anyway, you see wewe unaweza ninyonya ulimi.
Ivano, acha kuharibu Jackson. Jackson, Jackson. Hey, Jackson,
Hata sifikiri
Jackson.
habari.
vizuri. Hata sifikiri vizuri guys. Oh guys. Guys, wachana hao wasichana, ladies and gentlemen. Wacha tuwachane maneno kwa sababu hata sasa hivi hata anyway guys, panda Bolt at your own risk. Panda Bolt at your own risk, lakini ukae ukijua ya kwamba kaanga nyuma, kama wewe ni mwanamke hivi herehere ya kukaa mbele hii, wachangeni, kaa huko nyuma huko, ndio huyu jamaa apate nafasi yake ya kujikamua. Anaangalia tu kwa ile kioo ya pale juu hivi, anajikamua na kuangalia tu na kioo, anaangalia mwenzako hivi na kioo, angalia tena mwenzako pande nyingine na kioo, na anajikamua. Lakini sasa nyinyi mmeenda kukaa pale mnakatizia watu starehe bwana. Please wacheni, au vipi ladies and gentlemen? But Ivano, hebu tufungie show tumalize.
So guys, this is Gulf Online Media, and guys, please, thank you so much for your support. We don't take it for granted, guys. We are just here to crack the ribs, to crack the jokes. Don't take anything that we say for seriousness. We are just passing time. We are just using this 5 free.
Yes.
So please make sure you have subscribed to Passive TV, Jackson 254, and subscribe to the Ivano TV. Guys, until next time, see you in the next video, and bye-bye for now.
Bye.